Habari gani kwa wapenzi wa klabu ya Simba ambao mpaka sasa hivi ukiangalia kwenye ile milingoti mitatu ya bana, kuna changamoto kubwa sana ya kugombania namba. Yupo Hussein Abel, yupo ni watano exactly.
Ya, watakuwa wanne.
Yupo Hussein Abel, yupo Ali Salim, yupo Ayub Lakred, yupo Aishi Manula, lakini yupo yule kijana Feruz.
Kwa vijana kwao inakuwa sio afya sana. Kwa mtu kama Ali Salim nadhani huu ni wakati ambao yeye inabidi awe anacheza, lakini kurudi kwa Manula, unajua daraja lake ni tofauti kabisa na Ali Salim.
Okay.
Usitegemee Ali Salim kama atacheza mbele ya Manula, lakini pia kuja kwa golikipa mwingine kutoka nje ambaye yeye mwenyewe ana records kubwa sana na daraja kubwa zaidi. Pia naona ushindani mkubwa utakuwa kati ya hao wawili, Manula pamoja na Ayubu, lakini hawa wengine nadhani njia nzuri zaidi ya kuweza kulinda vipaji vyao ni kutafuta nafasi ya kwenda kucheza.
Okay.
Yes, sioni kama wao watapata nafasi ya kucheza.
Huoni kama watapata nafasi ya kucheza? Kwa nini?
Yes. Madaraja yao ndio yatawahukumu.
Lakini daraja Ngoso si unaweza ukalipata wakati ndo unapata nafasi.
Sasa
Yaani daraja huwezi kulipata wakati kama huchezi.
yes, utapata nafasi ya muda gani ambao utaaminika mpaka ile daraja uje ulipate? Kwa lazima upate nafasi ya kucheza mara kwa mara, utengeneze daraja, alafu baadaye daraja lako likufanye wewe watu waamini kwamba unaweza ukacheza na ukatoa kila kitu.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi naona kabisa hata mashabiki wa Yanga waamini wa Simba wanajua kabisa kwamba wanavyoenda kucheza kwenye mechi yoyote Ali Salim ni golikipa mzuri, yes, lakini hawamwamini asilimia zote. Yani anapokuwepo Manula wanaamini kabisa kwamba okay, amani wanakuwa nayo ya kutosha, lakini anapokuwepo Ali Salim amani wanakuwa hawana kabisa.
Masikitiko yangu yapo kwa wale ambao walikuwa wanafanywa kama replacement ya ambao walifanywa kama replacement ya Aishi Manula. Kuna wengine walisajiliwa kama replacement ya Aishi Manula. Mfano kama goalkeeper Hussein Abel alisajiliwa kuja kuongeza nguvu kwenye eneo la goalkeeper, lakini hajapata nafasi ya kuweza kuonesha kile alichonacho, na mpaka sasa hivi Manula ameweza kurejea bado hajapata nafasi. So unaona kabisa nafasi yake ya kucheza bado itakuwa ngumu kwa sababu alishindwa hata kukopi kuonesha upinzani kutoka kwa bwana mdogo Ali Salim. Sasa yule ambaye alikuwa na namba yake tayari amesharejea na remind you tayari alikuwa ashasajili goalkeeper wa kigeni Ayubu, na kwa hiyo competition itakuwa kubwa eneo lile. Hata Manula mwenyewe sasa hivi anarudi anajua kwamba sasa hivi siendi kukutana na Mchekea, sasa hivi kuna mtu kaongezwa pale ambaye ana daraja kubwa, so kama nitazembea au sitakuwa Manula yule ambaye before ya kuumia, naweza nikaikosa nafasi yangu na nikaipoteza. Na always magolikipa wote wanajua kwamba substitution ya golikipa huwa ni ngumu sana, huwa ni mara chache sana, tofauti na watu wa uwanjani.
Kwangu mimi naondoka na Manula sababu Manula nilishai kumuona, unajua vile anavyofanya, tumeona miaka kadhaa amefanya kitu fulani, ila ukienda na Ayub Lakred, Ayubu sawa amepita kwenye klabu kubwa,
Na alikuwa na performance nzuri, amezungumza bwana Simon Msuva.
alikuwa performance nzuri ya, lakini watu wengi hawajamuona kwa kile, kwa sababu alikuwa anacheza nje ya nchi. Ila kwangu mimi nitaondoka na Manula kwa sababu yeye ameweza kututhibitishia hapo awali kwamba naweza kufanya hichi, naweza nitafanya hapa ukinipa nafasi pia. Kwa hiyo mimi kwangu nitaondoka na Manula.
Okay.